Kuhusiana na issue ya Manyanya, mi huwezi kunilinganisha na Manyanya brother.
Kwamba wewe ni mkali sana.
Mimi ni jini. Yaani sio mtu wa kawaida, huwezi kulinganisha na Manyanya mimi. Kuna engo zangu Manyanya hapiti hata kidogo.
Kwamba wewe ni kama Schwarzenegger.
At least huko. At least huko. Yaani mimi ninakocheza mimi, Manyanya hawezi kucheza.
Wewe unacheza
Ila anakocheza Manyanya, mimi naweza kucheza.
Kwamba wewe unacheza sini za aina gani na yeye ambazo Manyanya hawezi.
Mimi kazi zangu wote wanazifahamu. Vyovyote vile wewe unavyotaka mimi naweza kucheza. Ukitaka vile mapenzi mapenzi naweza kucheza.
Manyanya pia anacheza.
Sasa mapenzi hayabebwi na kile tu ambacho nakiongea. Kuna vitu vingi sana watu wanachanganyikiwa sana, sio kwa sababu wanaongea Kiingereza, sio nini, maneno yenyewe mawili matatu hayo hayo kila siku, vitu vya kawaida. Sisi hatutaki tu kuongea hivyo vitu na nini, ila kuna engo zangu mimi hawezi kucheza, yeye mwenyewe analifahamu hilo, hawezi kabisa.
Hawezi kuingia kwenye engo zako.
Kwanza unaona jinsi nilivyo sasa hivi, mara mwisho unakuja mjini nilikuwa hivi, mimi nabadilisha muonekano, unaelewa eh?
Hapana.
Sasa hivi unaona kwa hivi kwa sababu nipo kijijini huku na shoot movie zangu za kijijini, tayari nishabadilisha muonekano ili niweze kucheza. Mwambie afanye.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Pale unapomzungumzia mwigizaji Manyanya, comment nyingi za kukutukana zinakuwa nyingi sana. Chibu natukana sana ukimzungumzia Manyanya. Kwani nini ambacho mnachuana na Manyanya?
Unaweza kukuta comment 300, 400 zote za watu wanatokana, wanalalamika na nini, kila mtu anatoa mawazo yake. Lakini unakuta likes 7,000, 10,000, 5,000. Kwa unaweza kuangalia tu wale wanao like ndio wa kwangu, wanao comment ni wa Manyanya, kwa sababu wanakuwa labda hawajapenda kile kitu ambacho nimekisema. Lakini mpaka mtu ana like, tafsiri yake ni kwamba amependa. Kwa hiyo nenda kaangalie likes, kaangalie na comment hata video hii. Angalia atakao comment wangapi, afu angalia atakao like wangapi, utapata majibu kwamba mimi na bwana sasa nani ambaye anakuwa na watu wengi zaidi.
Okay. Kwanza ulikuwa na ugomvi na yule binti anaitwa Matilda wa Dunia. Kwa nini? Maana niliona zile comment si kama mnachuana hivi na Matilda wa Dunia. Ilikuwaje?
Sina ugomvi na Matilda. Na sijui kwa nini ya Matilda anaamua mwenyewe kuwataki vile. Huko anapo comment anapopost yeye mwenyewe ndo anajua.
Ulizungumza kwamba Matilda alianzia kwa Clam Vevo kwenye kuigiza na ukasema kwamba ustaa wa Matilda umetoka kwa Clam Vevo. Kwa hiyo kule kwenye series ya Dunia yani kama muendelezo tu. Ndio maana niliona Matilda kama amekuja juu hivi.
Hata yeye mwenyewe analifahamu hilo. Yule kabla ya kuitwa Matilda alikuwa anaitwa Zinduna.
Zinduna.
Wanamjua kwa jina la Zinduna, wanajisaulisha. Hata hao ambao wanashuti naye sasa hivi wanamfahamu kwa jina hilo la Zinduna kwanza. Ndio then akaja akaanza kutumia hilo la nini? Hilo la Matilda. Mimi namheshimu Matilda. Sina bifu na msanii yoyote yule.
Zinduna alikuwa anatumia kule kwa Clam Vevo.
Ila kwanza kwa heshima ya kampuni yangu siwezi kumuita Matilda. Mimi namuita Zinduna. Umeshaelewa? Mimi namuita Zinduna, namheshimu sana kama msanii mwenzangu, lakini pia kama mdogo wangu. Sina ugomvi na msanii yoyote yule, Bongo Movie na sehemu nyingine yoyote. Mimi naishi fair. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa, Zinduna siwezi kumjibu, siwezi kucomment chochote kwa Zinduna.
Lakini
Kwanza ni mtoto wa kike, hicho cha kwanza. Yaani mtoto najibizana vipi na mtoto wa kike? Siwezi kumjibu kwa lolote. Kwa kama ataendelea kucomment, ataendelea kupost video, kuongea hilo jambo sina nini, mimi namuona tu kama mdogo wangu na mtu ambaye ni msanii ambaye naye anajitafuta. Kwa ni vitu vya kawaida sana.
Okay.
Lakini pia kuhusiana na issue ya Manyanya, mimi huwezi kunilinganisha na Manyanya brother.
Kwamba wewe ni mkali sana.
Yaani ni sana, yaani nimepita hicho kiwango. Mimi ni jini. Yaani sio mtu wa kawaida, huwezi kulinganisha na Manyanya mimi. Kuna engo zangu Manyanya hapiti hata kidogo.
Kwamba wewe ni kama Schwarzenegger.
At least huko. At least huko. Yaani mimi ninakocheza mimi, Manyanya hawezi kucheza.
Wewe unacheza
Ila anakocheza Manyanya, mimi naweza kucheza.
Kwamba wewe unacheza sini za aina gani na yeye ambazo Manyanya hawezi.
Mimi kazi zangu wote wanazifahamu. Vyovyote vile wewe unavyotaka mimi naweza kucheza. Ukitaka vile mapenzi mapenzi naweza kucheza.
Manyanya pia anacheza.
Sasa mapenzi hayabebwi na kile tu ambacho nakiongea. Kuna vitu vingi sana watu wanachanganyikiwa sana, sio kwa sababu wanaongea Kiingereza, sio nini, maneno yenyewe mawili matatu hayo hayo kila siku, vitu vya kawaida. Sisi hatutaki tu kuongea hivyo vitu na nini, ila kuna engo zangu mimi hawezi kucheza, yeye mwenyewe analifahamu hilo, hawezi kabisa.
Hawezi kuingia kwenye engo zako.
Kwanza unaona jinsi nilivyo sasa hivi, Mara mwisho unakuja mjini nilikuwa hivi.
Hapana.
Mimi nabadilisha muonekano. Unaelewa eh? Sasa hivi unaona kwa hivi kwa sababu nipo kijijini huku na shoot movie zangu za kijijini, tayari nishabadilisha muonekano ili niweze kucheza.
Mm. Mm.
Mwambie afanye.
Mm.
Mwambie afanye alafu mtaona.
Okay. Namna unavyozungumza unaonekana unajiamini sana kwamba Tanzania kuna mwigizaji ambaye anaweza kufiti kwenye level zako.
Wapo watu wanaweza kufanya, lakini kila mtu kwa ubora wake na kile ambacho amebarikiwa kwa engo yake.
Mm. Mm.
Kila mtu anaweza kufanya kutokana na kile ambacho amebarikiwa. Lakini haina maana kwamba eti hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kama mimi, hapana.
Okay.
Wapo watu wanaweza kufanya, lakini sio huyo bwana mdogo.
Mm. Ulizungumza kwamba Tanzania kuna mwigizaji mkali kama wewe. Niliona wengi wamekupinga sana. Ulipokeaje zile comment au maoni?
Mkali kwenye engo zangu.
Mm.
Yaani kuna njia ambazo mimi naweza kupita mtu mwingine hawezi kupita kabisa.
Mm.
Lakini kwenye kuigiza, watu wanaigiza, wanafanya vizuri.
Mm. Kwamba uwezo wako unatamba kwenye kizazi hiki, kizazi chako, yani level zako wewe. Huwezi kutamba hata kwa wakongwe.
Kuigiza ni kuigiza, yani kama unaweza kufanya vizuri, unaweza kufanya vizuri kwa kizazi kipya, lakini pia unaweza kufanya vizuri hata kwa kizazi ambacho kilianzisha haya mambo.
Mm. Mm.
Yaani kufanya vizuri hakutegemei wewe ni kizazi kipi.
Mm.
Ila hawa tunawaheshimu. Tunawaheshimu kwa sababu ndio watu ambao wengine tumejifunza kutoka kwao, tulikuwa tunaona tunafanyeje mpaka leo tunaendelea kufanya. Alafu kuna hawa sasa wengine ambao tunafanya nao na wengine wametukuta tunafanya.
Mm.
Unaelewa? Yaani kama mimi naweza kuwaheshimu kina JB na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri wa zamani na nini, why mimi huyo Manyanya asiniheshimu kwa sababu kanikuta kwenye game? Yaani cha kwanza tutakuwa aniheshimu kwa sababu kanikuta.
Mm. Okay.
Kwa najua nafanya nini, kama vile ambavyo mimi naheshimu watu ambao niliwakuta. Wao naamini wanajua vingi kuliko mimi. Yeah.
Okay. Hivi mwigizaji ambaye habadiliki, huyu hajaiva kwenye sanaa.
Kabisa.
Mm.
Kabisa. Na mwendo wake unahesabika.
Mm.
Ni mwendo wake wapo watu sasa hivi wanabadilika, wengine wameshachelewa na wengine wamekomaa vile vile mpaka leo hawapo.
Mm.
Wamebaki tu na majina yao na movie zao zile zile mbili tatu. Basi.
Mm.
Yeah.
Kwamba yeye ubora wake akikaa getini ndio ubora wake.
So mbunifu huyo.
Akibadilishiwa sini hawezi kabisa.
So mbunifu huyo, sio msanii.
Mm.
Msanii unatakiwa ubadilike badilike, uwe na vionjo tofauti tofauti, kuwafanya mashabiki zako wazidi kutamani kukuona, au wakisikia movie fulani inakuja basi wazidi kukuona, utakuja katika muonekano gani.
Mm. Mm.
Lakini kama utakuwa muonekano tu ule ule na namna unavyocheza vile vile, watu watachoka, then watakuona tu wa kawaida.
Sio mm.
Huna jipya.
Si unafanya vizuri kwenye sini za mapenzi tu.
Wewe una jipya.
Mm. Okay. Mwigizaji gani Tanzania ambaye kwamba huyu hata nikikaa naye kwenye movie moja nitamfunika vibaya mno?
Kuwafunika wengi, kuwafunika wengi ambao wengi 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 ambao watapita kwenye njia zangu, au lazima niwafunike.
Mm. Wengi wakubwa na wadogo. Mm.
Lakini kama tutakutana sehemu ambazo kidogo tunaweza tukawa sawa, tunaweza kufanya.
Mm. Okay.
Yeah. Mimi nina principle moja, mimi nafanya ambacho director anataka.
Mm. Anataka director.
Mimi siji na vitu vyangu kichwani. Mimi nikija nakuwa tu niko kawaida na kusikiza unasemaje.
Mm.
Fanya hivi, fanya hivi, kuwa hivi, kuwa hivi, kuwa hivi, nabadilisha kila kitu, namna ya kuongea, muonekano, kutembea, kufanyeje.
Mm.
Ukileta uchawi nipo, ukileta ujambazi nipo, ukileta mapenzi nipo, ukileta ni vyovyote unavyotaka wewe na movie yako, mimi naweza kuplay kutokana na kile ambacho wao unakitaka.
Mm.
Mimi sio kama wasanii wengine ambao wao wanakuja na vitu vyao, wanafika pale wanaonyesha kile ambacho, ndio maana wanagombanaga na madirector location.
Mm. Okay.
Director anambia fanya hivi, anang'ang'ania hivi kwa sababu ndio alichokalii na ndio alichokuwa nacho kila siku.
Mm. Ulishawahi kumpata mpenzi kwenye sanaa, yani kwenye sehemu zao za kuigiza?
Hapana.
Mm.
Mimi nakaga mbali sana na mahusiano.
Mm.
Yeah, kwa sababu najua nini, najua madhara yake.
Okay. Okay. Unagundua nini unapokuwa na mkeo nyumbani? Wewe mwanaume ukiwa huna hela, mwanamke ndio ana hela. Alafu mwanamke anataka pesa, anakuomba pesa aende sokoni. Unamwambia mimi mme wako sina pesa. Yeye ana hela na anataka we mwanaume ukope pesa kwake na yeye pia ale. Unagundua nini?
Wanawake ni wachoyo. Wanawake ni wachoyo na wabinafsi. Na ndio maana mnaweza wote mkawa mna pesa, lakini bado akaomba pesa zako ili atumie aliyakuwa zake anazo.
Eh?
Wameumbwa na uchoyo fulani.
Mm.
Kwa mwanaume kuingia kwenye mahusiano ya mwanamke ambaye tayari ana pesa ni kwenda tu kujitafutia matatizo. Hakuna kitu huko utapata zaidi ya kudhalilika na kunyanyaswa, kama vile sisi ambavyo tukiwa na pesa Huwa tunawadhalilisha na kuwanyanyasa, kwa nao wanaenda kuingia katika mkumbo huo.
Mkeo ni mwanamke wa aina gani?
Mimi sijaoa.
Kwa nini?
Nadhani muda wakati sasa hiyo Mwenyezi Mungu hajafika. Ukifika basi tutafanya hivyo kwa sababu ni jambo la heri pia.
Unataka mwanamke wa aina gani?
Hayo yote atakayoniletea Mwenyezi Mungu.
Lakini huu unaomba mwanamke wa aina gani?
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini anachoniletea yeye ndo kipo sahihi zaidi. Kwa muda ukifika na anajua kwamba hilo jambo ni la heri, basi ataniletea, na ataniletea mimi ndo huyo huyo. Hamna, siwezi kupinga lolote.
Okay. Nini ambacho natamani kuzungumza kwa mashabiki zako ambao muda mwingi wanafuatilia kazi zako? Karibu.
Kwanza jamani, mimi ni washukuru sana kwa muda wenu na nguvu yenu kubwa sana ambayo mnaiweka kwa ajili ya kufuatilia tamthilia ambazo huwa nazitengeneza mimi pamoja na timu yangu. Nina imani huenda zikawa sio bora kiasi hicho, lakini kwa sababu mna mapenzi na mimi na timu yangu, mnapenda kile ambacho nafanya, basi huwa mnachukua muda kukaa na kufuatilia. Ni support kubwa sana. Niwashukuru sana tangu huko tulipotoka mpaka hapa tulipofikia. Ni pazuri tofauti na jana. Nipo huku na shuti tamthilia nyingine mpya ambayo inaitwa Mtawala. Licha ya Mtawala kutakuwa kuna tamthilia nyingine hapa katikati, inaitwa Watoto wa Mjomba. Kutakuwa na tamthilia mbili huko kijijini. Mwenyezi Mungu akipenda basi tutaanza salama na tutamaliza salama, na nina imani mtapenda kwa sababu ni movie nzuri. Tutakuwa na wasanii wengi kutoka kwenye timu kule na wengine wapya. Tutafanya kitu kizuri zaidi. Ina mithili ya asili yetu wa Afrika, inaitwa Mtawala. Kwa hiyo msikae mbali. Kama bado hujasubscribe basi ukasubscribe katika channel yangu ya YouTube. Unaweza kuandika tu Chibu TV itakuja pale. Show love kwa kusubscribe pale, kwa kuangalia, usupport vijana. Kama wewe ni unapenda mafanikio ya vijana, basi ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu pia naye atakubariki katika hilo. Kwa hiyo tukae tu mkao mzuri, mambo mazuri yanakuja nadhani kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo popote ulipo sasa hivi, uwe unatoka nchi yoyote ile, ndugu zangu wa Kenya, wa Kongo, Msumbiji, Malawi, Rwanda, Burundi, Uganda, tunawapenda sana sisi kama familia, mnatusapoti pakubwa sana. Hatuna cha kuwarudishia zaidi ya kuendelea kufanya kazi nzuri. Tunawapenda sana.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.